Katika kile kinachojulikana kama vita vinavyoendelea kati ya Israeli na Palestina, na ambayo sasa Israeli alikuwa ameitangaza kuwa ni operation maalum ya kuweza kuondoa manyang'au, akimaanisha wazee wa Gaza. Lakini tunaambiwa kaskazini mwa Gaza basi Israeli ameondoa vikosi vyake baada ya kuwa kipigo kimeendelea, kipigo cha mbwa koko kutoka kwa hawa wanaamini hawa wazee wa Gaza ambao wao ni watu ambao hawana jeshi kubwa kama Israeli, hawana askari wengi kama Israeli, hawana vifaa vya kisasa kama Israeli, hawa control satellite kama Israeli, yani hawamiliki satellite kama Israeli. Na hawa watu wanatumia silaha za kawaida za kujiundia tu, hawa wazee wa Gaza ambao ni Hamas. Lakini tunaambiwa kuwa shughuli yao sio shughuli ya kitoto, kwa sababu wale jamaa wanapigana kwa courage, wale jamaa wanapigana kwa moyo, wale jamaa hawapigani kwa sababu wana silaha za kisasa, hawapigani kwa sababu wana madege ya kivita ya kisasa, hawapigani kwa sababu wana migari ya kijeshi ya kisasa, hawapigani kwa sababu wana fedha nyingi, hawapigani kwa sababu no, wanapigana ni kwa sababu wana courage. Ogopa sana kupigana na mtu mwenye courage ambaye, yani unapigana na mtu ambaye yeye yuko willing kupigana. Wewe unapigana kulinda, lakini yeye anapigana anafurahia anachokifanya. Hicho kitu kiogope sana. Kwa hiyo ndio maana tunaambiwa sasa huko kaskazini mwa Gaza tayari Myahudi ameondoa vikosi vyake baada ya kuwa mapigano yalikuwa ni makali sana ndani ya wiki hii. Mapigano yamekuwa ni makali mno huko kaskazini. Ndio maana unaona huyu Myahudi amehamishia unajua kuna vitu vya ajabu nyie, yaani kuna mambo ya ajabu kweli kweli. Huyu Myahudi anahamishia operation Rafah, lakini huku kaskazini ambako huku wanapigana, maana kule Rafah ndiko mnakumbuka, ndiko mahali ambako Myahudi aliwaambia kuwa hawa Wapalestina wahamie upande ule, kwa sababu kule kutakuwa ni salama zaidi kuliko maeneo mengine, kwa sababu haya maeneo mengine sio salama. Kwanza mwanzo kabisa operation ilianzia kusini mwa Gaza. Ilipoanzia kusini mwa Gaza akawaambia watu wahamie upande wa kaskazini, wakahamia upande wa kaskazini. Walipohamia upande wa kaskazini akafuata kule akawaambia, sasa ondokeni huku, hamieni kule Rafah. Walipohamia Rafah, yeye akaendelea huku kaskazini. Kaskazini akachezea kichapo huyu Myahudi. Baada ya kuchezea kichapo kaskazini akatoka, sasa akasema na wafuata wazee wa Gaza wamehamia kule Rafah. Lakini ukumbuke yeye ndiye aliwaambia raia wahamie upande wa Rafah. Lakini leo hii unakaa unaona mambo yanayoendelea, unaona watu wanakufa wasio na hatia, wamama wasio na hatia, mauaji ya kimbali. Huyu mtu ambaye tunamuita taifa la Mungu, taifa teule la Mungu, ameendelea kuua watu. Lakini sasa kuna watu wako half minded, kuna watu ambao naweza kusema hivyo, kuna warokole ambao anakuambia lile ni taifa la Mungu. Kwa kweli pale sijaona taifa la Mungu ambalo kazi yake ni kuchinja, kuua na kuharibu. Unaongea hivyo ni kwa sababu hayajakukuta. Imagine angekuwa ni mama yako ndo ameuawa, na Waafrika tunavyojuaga kuwapenda mama zetu. Vipi angekuwa ni mwanao ndio amepigwa risasi? Vipi angekuwa ni binti yako unayempenda? Yaani yule binti yako tena mdogo, acha huyu mkubwa, yaani yule binti yako mdogo wa miaka kama 4 5, yaani binti unampenda, yani ukitoka kazini, ukienda sokoni, yani umnunulie tu hata zawadi, alafu leo unaambiwa kapigwa risasi eti na sniper wa Kiyahudi kwa sababu si ya nini na nini. Kwa mwisho wa siku unakuja kugundua tunaongeaga ni kwa sababu hayajatukuta. Tunaongea tunasema lile ni taifa teule la Mungu kwa sababu hatuhusiki, hayajatukuta. Lakini angekuwa yamekukuta, ungeomba amani zaidi pale Mashariki ya Kati. Usingeomba kuwa huyu Myahudi aendelee kuua watu wasiokuwa na hatia. Mimi sina shida na vita kabisa, wapigane wamalizane, mimi sina shida kabisa na vita, kwa sababu vita ni kupigana, kwa sababu ni askari hawa wanaoingia pale, kwa sababu upande wa IDF wana askari na upande wa wazee wa Gaza wana askari. Lakini tunarudi hapa, je, ni kwa nini waendelee kuua watu wasiokuwa na hatia? Ndio mwisho wa siku nakuja kugundua kuwa mpango kwanza ni kupunguza Waislamu duniani. Ndio mpango ulioko huo.
Kama hamujui huo mpango. Alafu jambo la pili ni kuwapunguza Wapalestina, na jambo la tatu Myahudi anataka kufutilia mbali kizazi cha Wapalestina, hasa ukanda wa Gaza ambapo panaaminika kuwa siri kubwa ni mafuta yako pale. Ndio maana yake. Kwa hiyo ndugu zanguni, naomba tuweze kuelewa hili, naomba tuweze kuelewa. Sasa mapigano yamekuwa ni makali hasa upande wa kaskazini ambako huyu Myahudi ame withdraw vikosi vyake, ameviondoa, na mpaka hivi tunavyoongea huo usiku na ambao sasa ikabidi aondoe hivyo vikosi, makamanda wanne wameuawa. Makamanda wanne kutokea IDF wameuawa, na watu wengine kwa jumla ni watu kama 16 hivi wameuliwa na hawa wazee wa nini, wazee wa Gaza. Lakini wazee wa Gaza ni nani? Wazee wa Gaza hawa ambao tuliambiwa ni majambazi, tuliambiwa ni manyang'au, lakini tunamuona huyu Israeli kwanza, yeye mwenyewe yuko fiti kalikiti upande wa teknolojia, upande wa silaha na kila kitu. Lakini huyu Myahudi tena anasapotiwa na taifa kama Marekani, taifa kubwa linaloongoza dunia. Lakini huyu Myahudi anasapotiwa na taifa lingine kubwa tena duniani, Ujerumani. Huyu tena anasapotiwa tena na Uingereza. Huyu tena anasapotiwa na Umoja wa Ulaya kwa ajili ya kupigana na kikundi tu kidogo hivi. Ndio tunarudi sasa kwa mwalimu wa wachambuzi Mr. Mpoki Buya Kamina Mwandagasa, anakuambia jeshi la nchi ni bora, lakini vikundi ni hatari. Vikundi ni hatari, huwa havipigani kwa protocol. Alafu sasa angalia hiki kikundi chenyewe kinapigana kwa courage. Ndio maana unaona Myahudi alivyotangaza mwanzo akasema hii operation itachukua kama wiki moja, let's say wiki moja mbili, ikienda sana mwezi. Lakini nikuambie tupo kwenye mwezi wa 4 na leo hii ni tarehe ngapi leo? Mnakumbuka? Haya, utaniambia wewe mwenyewe ni tarehe ngapi leo. Lakini angalia operation tangu imeanza tarehe 7 mwezi wa 10 2023, mwezi wa 10, tarehe 7 mwezi wa 11 ukawa mwezi wa kwanza, tarehe 7 mwezi wa 12 ukawa mwezi wa pili, tarehe 7 mwezi wa kwanza ukawa mwezi wa tatu, tarehe 7 mwezi wa pili ukawa mwezi wa 4, tarehe 7 mwezi wa tatu ukawa mwezi wa 5, tarehe 7 mwezi wa 4 ni mwezi wa 6. Kwa tuko kwenye mwezi wa 6, bado mataifa makubwa yakiwa yanapigana na kikundi, mwisho wa siku kwa sababu wanapigwa, kwa sababu wanatandikwa, wameamua kuhamishia sasa kwenda kwenye kuua nani? Kuua raia. Kiukweli ndugu zangu, ni Gaza ukiangalia haitamaniki. Gaza, Myahudi alichokifanya Gaza haitamaniki. Yaani Myahudi ameiharibu. Ile tunasema 80%, I don't think kama hata ni 80%. Hii mliona juzi hapa kwenye ile hospitali ya Al-Shifa ile, ambapo sasa walikuwa wanasema eti hawa wazee wa Gaza walikuwa wamejificha mle ndani. Mliona Myahudi alichoifanya. Kwa Gaza imechakazwa, Gaza imeharibiwa vibaya mno, lakini bado wazee wa Gaza wana courage ya kutaka kupigania ardhi yao. Bado wana courage ya kutaka. Sasa je, huyu ambaye ni taifa la Mungu, ili taifa la Mungu litaacha lini kufanya huu uhaini? Ili taifa la Mungu litaacha lini kufanya unyang'au wanaofanya? Ili taifa la Mungu kwa sababu tunajua taifa lolote ambalo ni la Mungu lazima kutakuwa na amani. Lakini hasa mwisho wa siku kuna watu ukiongea hivyo wakwambia wewe hujui chochote. Nafikiri nyinyi ndio hamjui, ndio maana mnaona mnaweza mkashabikia kwa hili ni taifa la Mungu, kwa hiyo wacha tu waendelee kule na operation wanayoendelea. Lakini so sad kwa kweli. So sad. Yani ndivyo hivyo. Na hata ukiangalia wenzetu hapa Kongo, namna hali wanayoipitia. Juzi hapa tunaambiwa Wakongomani milioni 7 wamehama makazi yao. Ndio hiki nakiongeaga siku zote. Tunakuaga na wanajeshi huku Afrika ambao unakuta mwanajeshi anachukuliwa kwenye baadhi ya mataifa yetu haya ya Kiafrika, anapelekwa kulinda amani Kongo. Labda anaenda miezi 3, alafu akirudi hapa analipwa fedha nyingi, labda let's say analipwa milioni 50 aliona. Lakini nenda kaangalia hali ya anayelindwa mpaka pa kulala hana. Wamepigwa, wamewekwa kwenye makambi tu. Sasa unakuja kugundua hawa Umoja wa Mataifa wana agenda nyuma ya hayo mambo. Hawa Umoja wa Mataifa wana agenda nyuma ya, kwa sababu hawa askari hawaendi kulinda amani kwa maana kumlinda yule mkongomani pale, wanaenda kulinda mali za wakubwa pale na kupakiliwa zikiwa zinaenda wapi? Zikiwa zinaenda huko nje. Kwa sababu huwezi ukaniambia askari anaenda kulinda amani, amekaa miezi 3, analipwa milioni 50, wakati alienda kumlinda mwenyewe hata mlo mmoja kwa siku ni shida. Ndio mambo ambayo yani ndio dunia iko kwenye uongo wa namna hiyo.
Yaani ndio, na ndivyo mifumo namna ilivyo, na anayetawala hii mifumo ni adui. Adui ni nani? Ni shetani. Shetani ana vitengo huku, vitengo vya mafrimasoni, vitengo vya Illuminati, ndio hivyo. Yani lazima damu zinapomwagika shetani anafurahia, lakini hii sio nini ya Mungu kabisa. The same hata hapo nini, hapo Mashariki ya Kati, damu pale zinapomwagika usifikirie Mungu anafurahia hicho kitu. Hapana, Mungu hafurahii, lakini ndio kazi za shetani hizo. Biblia, sisi tunaosoma Biblia, sijajua kwa upande wa ndugu zetu Waislamu hiyo aya kama mtu anaijua utatuachia kwenye comment, lakini sisi kwenye Biblia kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana 10:10 inasema hivi: mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu, mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Bwana mleta uzima tena, ndio tuseme taifa lake teule ndilo linaloua watu na damu za watu zinamwagika, na bado nasema hili ni taifa teule. Hapa mimi ninakuwa na wasiwasi. Kuna mataifa mengine inawezekana kweli yaliteuliwa na Mungu, lakini yaliacha misingi ya kimungu yakaenda kwenye misingi ya kishetani. Ndio mojawapo taifa la mojawapo ambalo limeacha misingi ya kimungu limeenda kwenye misingi ya kishetani ni taifa la Israeli. Ili ambalo mnasema taifa la Mungu teule tuliombee, ili taifa hili, kwa sababu kumbuka, kilele cha maadhimisho ya ushoga duniani huwa kinafanyikia Tel Aviv, Israeli. Ushoga na usagaji duniani, jambo ambalo Mungu amelikataza, lakini kilele cha maadhimisho ya ushoga ni Tel Aviv, Israeli. Mwingine nikiongea hivi anakuazika kwa sababu siku zote umekuwa ukiliombea hilo taifa ukisema hili ni taifa teule la Mungu. We taifa lako ni nani anayekuja kuliombea? La kwako ni la kishetani. Lile la Israeli la Mungu, lako ni la kishetani. Alafu inabidi uliombee zaidi taifa la kwako huko Afrika, kwa sababu Afrika iko kwenye hali mbaya. Wenzetu kule washajitambua. Wayahudi mnao waombea wanaenda huko kwenye masayari, wanafanya irrigation. Au Wayahudi mnao waombea wana teknolojia nzuri, wana jeshi bora, wana silaha nzuri, wana washirika wakubwa kama Marekani, Umoja wa Ulaya na, lakini wewe huku ndio mimi naiombea taifa teule. Endeleeni kuombea, mimi sijakataa, endeleeni kuombea, lakini ukweli ni kuwa matendo ambayo Israeli ya sasa inayafanya ni tofauti na ile Israeli ya zamani, tofauti kabisa. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo itaka tuweze kuongea mimi na nyinyi ndugu zanguni ambao mnaendelea kunifuatilia hapa kwenye chaneli yetu hii, chaneli pendwa kabisa ya Ukuu wa Mwafrika. Asanteni sana, nina washukuruni sana.